Yetu haya ni maonyesho ya saba, na ni maonyesho ya saba kwa sababu yalianza mwaka 2018 rasmi, lakini kipindi cha nyuma pia yalikuwa yanafanyika. Sasa kwa mara ya kwanza maonyesho haya yanakuja kufungwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana washiriki wote wa ndani na nje ya nchi waliokuja kushiriki maonyesho haya. Tuna wageni ambao wamekuja kushiriki kwenye maonyesho, wako wenzetu wametoka Zanzibar, wako wenzetu wametoka Rwanda, wako wenzetu wametoka Burundi, Uganda, Kongo, Zambia, mpaka wenzetu wa kutoka Kenya. Kwa hiyo maonyesho yetu haya si tu sasa ni ya kitaifa, maonyesho haya yamekuwa ni ya kimataifa, na ndio maana mwaka huu tuna washiriki wa maonyesho wako zaidi ya washiriki 600. Mwaka jana ilikuwa ni maonyesho ya sita, tulipata washiriki 350 na wamejitokeza kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga mazingira mazuri kwa taifa letu kuwa ni sehemu salama ya kufanya biashara na kuwekeza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuifungua nchi na kuwakaribisha wageni na kuyaweka mazingira ambayo kila mtu akija kufanya biashara na kuwekeza hapati usumbufu wa aina yoyote. Kwenye uchimbaji wa madini tuliona tuanzishe maonyesho ya teknolojia ya madini ili kuwawezesha wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa kuzifahamu teknolojia zenye gharama nafuu katika utafiti wa madini, katika uchimbaji wa madini, katika uchenjuaji na katika uongezaji wa thamani. Kwa hiyo maonyesho haya yamebeba taswira hiyo kwamba tunaangalia mchimbaji mdogo wakati na mkubwa, ni teknolojia gani ambayo imepatikana sasa yenye gharama nafuu inayoweza kuyatafiti madini yakajulikana yako sehemu gani, yako mita ngapi kutoka kwenye usawa wa ardhi, na tunaweza kuyachimba kwa utaratibu gani, na tunaweza kuyatenganisha kati ya mawe au udongo pamoja na dhahabu yenyewe. Lakini vile vile dhahabu inapopatikana tunawezaje kuiongeza thamani ili iweze kupata hadhi na heshima ambayo dhahabu inaweza kupatikana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo na kuona mchango mkubwa wa sekta madini na hususani uchimbaji wa dhahabu unaotokana na mkoa wetu wa Geita, lakini vile vile kutokana na ukweli kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anayo mapenzi ya dhati na wananchi wa mkoa wa Geita, amekubali kuja kuyafunga maonyesho yetu. Natumia nafasi hii kuwaalika wale wote ambao wamekuja kushiriki maonyesho kesho waweze kujiandaa mapema kufika kwenye maeneo yao ili waweze kukaa na kuweza kutoa taarifa na maelezo pindi Mheshimiwa Rais atakapopita. Lakini na pili, nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wetu wa mkoa wetu wa Geita katika kata zote 122 kwenye vijiji vyote 486 wajitokeze kuja kushiriki na kumlaki Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunamtarajia kesho tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi atakuwepo katika viwanja hivi, na tumeandaa entertainment ya kutosha, na ndio maana leo asubuhi umeweza kuona jogging ya zaidi ya vijana 5,000 ambao wameshiriki kama sehemu ya maandalizi ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kesho kutakuwa na entertainment wakiwemo wasanii wakubwa akiwemo Diamond Platnumz atakuwepo katika mji wetu wa Geita. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu waandishi wa habari muweze kufikisha taarifa hii kwa wananchi wote bila kujali itikadi za dini, bila kujali itikadi ya siasa, bila kujali rangi, ukubwa, umri, wote kwa umoja wao tunawaalika kuja kushiriki na wajitokeze kikamilifu kuja kumlaki Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atakuwa hapa kuanzia saa 2 asubuhi kesho Jumapili tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, na kazi atakayoifanya ni pamoja na kutembea mabanda, pamoja na kutoa hotuba na kutoa maelekezo, lakini vile vile na kutufungia maonyesho yetu ya saba ya teknolojia ya madini. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali kidogo.
Naitwa Mary Mazula, mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa ambaye anawakilisha wanawake wa mkoa wa Geita. Sisi kwanza tumejipanga kumpokea mama kwa shauku na shangwe na vigelegele, kwa sababu maonyesho haya ukiangalia robo tatu ya maonyesho ni wanawake ambao wako kwenye haya mabanda. Hivyo sisi kama wanawake wa mkoa wa Geita tunamhakikishia mama kwamba sisi kwenye uongozi wake wanawake wa mkoa wa Geita Tuko na yeye. Wanawake wa mkoa wa Geita tumesimama na Mama Samia kwa vitendo, ndio maana unaona maonyesho haya wanawake wengi tunashiriki. Kwanza kabisa sisi wanawake wa mkoa wa Geita hatutakufa kwa sababu ya kwamba ilikuwa ukifikisha miaka 50 unakatwa mapanga kwamba umekuwa mchawi. Sisi wanawake wa mkoa wa Geita kuanzia haya maonyesho yameanza, na ukizingatia nishati safi ambayo mama ameweka ruzuku kwake, majiko yanauzwa kwa bei nafuu, naamini hakuna mwanamke wa Geita atakayekufa kwa sababu ya ile dhana potofu kwamba kuna wanawake wanapofikisha miaka 50 wanakuta na macho mekundu wanakuwa wachawi. Sisi sasa Geita hatutakufa kwa hilo. Lakini pia sisi kama mkoa wa Geita wanawake wengi ukiona hapa wanajishughulisha na mama ntilie, wanajishughulisha na kuuza vitu mbalimbali. Tumeongeza kipato kama wanawake wa mkoa huu, lakini na wanawake wa mikoa mingine ambao wamekuja kushiriki haya maonyesho wameweza kuongeza kipato. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanawake ambao hawakushiriki mwaka huu, basi mwaka kesho waweze kushiriki, maana ya haya maonyesho si tu kwa sababu ya uchimbaji, lakini pamoja na kuongeza vipato vyetu sisi kama akina mama, na ukiongeza pato kwa mwanamke umeongeza pato kwa taifa, maana sisi ni waaminifu sana.